Sana kwenye kipindi Masi Masika huyu Yesu. Nasema asante sana iwapo ndio unawasha redio sasa hivi. Kama nilivyokuambia hapo awali, siku ya leo tunaleta ilikuwaje mapema kidogo. Nimepata fursa kubwa zaidi ya kuweza kukutana na mama Bi HELEN NKAISSERY. Karibu sana mami, karibu sana kwenye kipindi. Okay, so kwanza pole sana kwa kumpoteza mume wako.
Asante.
Miaka 6 sasa, eh?
Inaenda 6 sasa.
Inaelekea 6 sasa.
Inaelekea. Inaendelea vyema. Mungu amenipa nguvu, amenipa neema, amenionyesha kwamba kifo ya mwili kwa hii dunia sio mwisho ya neema na upendo wake, ya kwamba ninaweza kuendelea kuishi nikiwa ndani ya neema yake.
Okay. Wow, uliweza kuona pengine mshauri kipindi hiki ambapo mume wako aliweza kuaga dunia?
Niliona mshauri ni counselor.
Yeah.
Okay, niliona wengi na mpaka nikapata wale ambayo walinisaidia, na pia mimi kwa vile nimekuwa maishani mwangu ninajaribu kuangalia mambo yale yako kwa kindani, kuchukua nafasi kujaribu kuchimbua, kuangalia kwa kindani ile imetendeka, ni nini ninaweza kubadilisha na ile ambayo siwezi badilisha, ni nini ninaweza fanya kwa ajili kutukuza Mungu ambaye amenipa uhai.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Ni kujaribu kuona uzuri ya wakati ile niko saa hii. So mpaka nijaribu niwache kila ambayo siwezi badilisha na nione ni kipi ninaweza fanya ambayo italeta neema ndani ya moyo wangu, itatukuza jina la Mungu na itanipa nguvu ya kuendelea.
Okay. Mlikuwa mmeoana kwa muda gani kwa jumla?
Nafikiri counselors niliwaona
No, yani nasema ndoa yako na aliyekuwa
Oh, okay.
waziri wa usalama wa ndani Joseph NKAISSERY, mlikuwa mmeoana kwa muda gani?
Okay. Tulikuwa tumeona kwa sasa inaelekea mwaka wa 41.
Okay. Kwa pamoja kuishi kwa miaka 41.
Yeah.
Okay.
So alipoaga tulikuwa mwaka 38, 38 years.
Wow. Wow.
Yeah.
Kifo si kitu rahisi hakika, mam. Si kitu rahisi kwanza, hususan umeishi na mtu kwa miaka 38. Kwa hivyo maisha yako yote umejua huyu mtu.
I tell you. Zaidi hata kuongeza hiyo
Yeah.
quality ya mtu ule ambaye unaishi naye au tuseme kuhusika nyinyi wawili na kuzoeana na kujua mwenendo na strength au nguvu ya kila mmoja na ku accept, kujua na kujua kwamba hapo ndio umefikia.
Ndio.
Inaleta akiondoka inaleta pengo au nafasi ambayo ni ngumu sana kwa ajili ni kama ulipattern maisha yako kulingana na vile yako au maisha yake.
Yeah.
Zaidi ya hiyo ni mtu ambayo you would feel his presence.
Yes. It was firm.
He was firm, He was and ni mtu ambayo kwa kila jambo, iwe ni kazi, iwe ni mambo ya familia, iwe ni kuonyesha upendo kwa watoto wake na mke wake.
Yeah.
Hakuwa anapeana nusu nusu, alikuwa na he gave his all.
He gave his all.
So akiondoka Hiyo pengo ni kubwa sana.
You feel it.
You really feel it.
Okay.
Yeah.
Kuna mjane sasa hivi anakusikiliza na ndivyo nilikuwa nasema, nauliza hapo awali kwamba kuishi na mtu kwa muda mrefu miaka mfano wewe miaka 38, kuna mjane sasa hivi anakusikiliza pengine ameshindwa kusonga mbele na maisha yake, pengine hakupata fursa ya kuweza kutembelea washauri ili kuweza kutembea naye, umeelewa? Pengine kuwa na good support system ya kuweza kushikiliwa na kuambiwa it's gonna be fine. Unaweza kutoa ushauri gani?
Asante. Ninaweza kutoa funzo ya kwamba kwanza wewe mwenyewe ujielewe na ukubali kile imefanyika. Sio rahisi. Ilinichukua miaka 3 kukubali ya kwamba imefanyika.
Really?
Na usiogope hayo ambayo unapitia, unang'ang'ana, the struggles. Nafikiri kulia kwangu ilifika mahali ambayo nilifurahia kulia. Nikienda kulala najua ninalia, naamuka nikilia, na ilinipa nguvu. Mpaka nikiona mtu siku hizi amefiwa, kulia sio shida.
Na unajua kawaida unaambiwa usilie.
Hapana, hapana.
Ndio.
Lia. Lia, lakini wacha machozi yatoke. Yani usiwe ni mtu wa kuongea, kujitupa, kufanya no, lakini machozi yatoke na uchukue nafasi we mwenyewe kunena yale ambayo yako ndani ya moyo wako.
Okay.
Hata kama ni kujiambia we mwenyewe. Chukua nafasi ujiambie we mwenyewe na ulie. Hiyo ilifika wakati ya kwamba nikilia ninasikia nimepata nguvu na ninaamuka kuendelea na maisha. Lakini nikiambiwa nisilie, I bottle up.
Okay.
So hiyo uchungu inabaki ndani yangu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, nafikiri hakuna kitu ambayo iko na uzito ambayo itakaribia fanya kumkaribia mtu kwa Mungu muumba wake kama kifo ya mtu ambaye unampenda. I felt it. Hapo ndio unajisikia na umeisha na hauna mahali ingine, ni kwenda tu kwa Mungu. So you surrender, kujitoa kabisa kwa Mungu na kumlilia na kumwambia akuonyeshe maana yako kuwa bado uko hai, kwa ajili lazima akona jambo ambaye anataka wewe utimize, na akuonyeshe njia ambayo utapata nguvu tena ndio uamke utimize kila anataka, na akuonyeshe njia ambayo utarudisha upendo ambayo Mungu amekupa ndani ya moyo wako.
Okay.
Hiyo ni ya pili. Ya tatu, hata nikwambie uende kwa counselors wangapi, wewe mwenyewe ndio counselor wa kwanza. You have to be your own counsel yourself.
Okay. How?
Utofautishe mambo yale ambayo unaweza badilisha na yale ambayo huwezi badilisha. Na hiyo hata uende kwa nani, the script is the same. Atakwambia ya huwezi rudisha maisha ya mpendo wako, lakini unaweza kuamuka na ujifanyie kidogo kidogo ukiongeza kila siku.
Okay.
So mpaka uwe counselor wako we mwenyewe. Ya nne ni kuona what are the opportunities, ni nini ile Mungu ameweka karibu na wewe ambaye yako karibu. Kwangu ilikuwa ni upendo ya familia, hasa watoto wangu. Hiyo kuwaleta karibu. Of course nao wana struggle, wanalia, lakini kuwaleta karibu tulie pamoja. Hiyo ilitupea nguvu. Tunalia pamoja, saa ingine uchungu inaongezeka, tunaanza tunagombana kwa ajili ya ile uchungu, kila mtu anang'ang'ana na uchungu, hujui ni wapi.
Lakini wakati hayo yanakuwa ngumu kwao, ilibidi mimi nijitoe, niseme mimi ndio nimewachwa, ndio walete hiyo uchungu kwangu. Kwa hivyo mpaka kwanza nijiweke nguvu, nao niweze kuwapokea so that they have a place to run to.
Yeah. Yeah.
Wakimbie kwangu, kwa mama, kwa ajili sasa mimi ndio mama, ndio baba, naweze kuja kulia kwangu.
Kwa mama. Okay.
Hata kama saa ingine hiyo kulia ya kwao ni because ukienda through grief, you quarrel, you grumble, you struggle.
Yeah.
So hata kama hiyo sio kuja tu kunililia, ni kugrumble, I was available. I said there is, I was present.
Okay. You are present. Yeah.
Hakuna mtu mwingine watakimbilia ila ni mimi. So ilinisaidia na nikawasaidia.
Okay.
Yeah.
Msikilizaji, kama unasikiliza Radio Jambo kipindi hiki, niko naye Bi HELEN NKAISSERY, mke wa aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Bwana Joseph Nkaissery. Na kipindi hicho hakika ilikuwa ni mshtuko, kwa sababu hatukusikia kama alikuwa ni mgonjwa, yani alipata mshtuko wa moyo na akaaga papo hapo, yeah? Na tuliweza kuona story yako right now na kufuatilia, umeweza kuandika kitabu, but I'm very proud of you, The General and I. How was that for you? Ilikuwa kwa experience gani kwako
Kifo.
kuandika kitabu hiki cha The General and I?
Okay.
Experience, the journey ilikuwa vipi?
Oh. Baada ya kupitia hayo that trauma, hiyo uchungu yote, as I struggled to unearth where is this pain coming from, nilikuwa na jambo tatu ambayo ilinisumbua.
Yes.
Ya kwanza when I came to my realization, na ninaona kila mtu amelia, the whole country, kila mtu analia, watu ni wengi wananizunguka, nikajiuliza, kweli hawa watu wanamjua huyu ni nani? Walimjua kweli? And of course, alafu pia unajua kwamba ukiwa a public figure, there are a lot of struggles that you go through.
Yeah.
Na hizo struggles, hata familia yako inakuwa part and parcel ya hizo struggles. Because mara mingi a public person inaonekana kwa macho ya wananchi ni kwamba he's superhuman, eh? Yaani yeye sio kama tu binadamu. Kwa hivyo ni kuanza kutafuta makosa, hata kama ni kidogo, siku hiyo itakuwa ni kama ameua mtu ingine. Na kwa ajili yeye ni public figure, hauwezi kosa. So kila siku ilikuwa ni hajafanya hii, kwa nini amefanya, kwa nini, you know? So ukifungua news, he's the news.
Joseph Nkaissery, waziri wa usalama wa ndani,
Kesho ukifungua magazeti.
magazeti.
So mpaka unaanza kupatwa na hofu and a lot of fear.
It took a toll on him.
It did.
Oh.
It did. And again, he was a worker. So, and ni kama he was holding the whole country at the palm of his hands. And he loved this country so much. Ni mtu alipenda hii nchi sana. Kwa hivyo, hakuna kitu angefanya ingine ila ni kutumikia nchi yake. Na he was a perfectionist. Yaani si mtu wa kufanya kitu nusu. So kama ni kufanya kazi 24 hours bila usingizi, hiyo atafanya.
Wasiwasi wake mkubwa ulikuwa ni upi? Akija nyumbani anakuzungumzia, alikuwa anakuambia nini?
Yeye sio mtu hakuwa mtu wa kusema wasiwasi. Ilikuwa mtu wa kusema hii sio kitu. Hainisumbui. So ni mimi ndio ninabaki because it is just human. Unaona ya kwamba of course some things bother him vile Wananchi hawaelewi kile inaendelea, ile mabadiliko anajaribu kuleta, kwa nini hawezi sema hii kitu kwa ajili kuna mipango ingine ya security. So unaona tu, na baadaye ndio unaona results ya ile ambaye amefanya, lakini tayari amepigwa, his headline news kila mahali, and then wherever you go, oh, and your baby, oh, this is Mrs. Nkaissery. So mpaka unaanza kuogopa hata kwenda kwa watu. So when now nilipoona alipoenda, the whole country inalia, sema ala, I can't bring the two together.
Alikuwa anakashifiwa akiwa hai, sasa hivi ana ufuasi na anapata kusifiwa.
Sasa ni kusifi and how do you bring the two together? Then nikasema labda hawakumwelewa, watu hawakumjua, kwa ajili nilijua vile alipenda nchi yake, na labda hawa watu wengi hawakujua vile alipenda nchi yake. Nilijua the sacrifices he made kwa kujitoa. So nikaangalia labda wengi so wanalia tu, we kweli watu wanalia because he had brought in very good changes, he had secured at least relatively the country. So nikasema wanamjua kweli? Ni juhudi yangu kuhakikisha wanajua yeye alikuwa nani na what were his intentions, na alianza kutumikia nchi yake lini na amefika mahali hapo kivipi. Alikuwa ni mtu ambayo amejinyima mengi kwa ajili ya nchi yake. So that was one thing ambayo ilinifanya niandike kitabu. Ya pili, of course, which would be the first, ni niliona ya kwamba I don't want him to be forgotten. It is an honor to him. I'm doing it for him. Na ninataka sasa, nimebarikiwa, niko na wajukuu watatu na watoto hao watoto ningetaka siku moja wajue great grandfather yao alikuwa nani.
Wow.
He was a public figure. He was a leader in a country. Alibadilisha maisha ya watu kivipi, alianza kivipi. So hizo ndio ilinifanya niandike kitabu. Yeah.
Okay. Na naona mwaka wakati fulani hata wewe uliweza kupata fursa kubwa zaidi ya kuweza kuwa katika serikali, ukapatiwa wadhifa hapo awali na Bi Amina Mohamed. How was that for you?
It was very good. I think
Ulikuwa kwa lands, right?
hapana, nilikuwa I was appointed chairperson Ushanga Kenya Initiative ambayo ni program ya serikali ambayo inasaidia wakina mama wa counties ya wafugaji saba: Turkana, Marsabit, West Pokot, Baringo, Kajiado, Narok na Samburu.
Ushanga Kenya? Yes. Yes.
So kwa maisha yangu au kwa hasa kwa kipindi ambayo mzee wangu alikuwa kwa uongozi, mimi nilichukua msimamo ya kusaidia wakina mama. So that was my support of his leadership, na nilifanya kwa Kajiado sana.
Okay.
So baada ya hiyo sasa ndio serikali ikaona ya kwamba I could lead this initiative which is under the State Department of Culture kujaribu kuinua maisha ya kina mama wafugaji kupitia ushanga, yani beads, yale ambayo sisi wafugaji tunapenda inaitwa kuvaa.
Yeah. Okay. Yes.
Through helping them ku add value, to improve on the quality and to market for them globally and nationally.
Okay.
Yeah.
Ni kitu ambacho bado unaendelea kufanya Okay.
Hata sasa bado naendelea kufanya.
Okay.
Yeah.
Wow. Tunajua katika sehemu za Masai Na kipindi hiki tumeweza kuona kwamba numbers are rising kwa, wacha nitatumia Kiingereza maanake naweza kupoteza, female circumcision.
Yes.
Sijui kama ni vipi ambavyo umeweza kuweka sauti yako, maanake wewe ni mtu ambaye pia una ufuasi mkubwa, okay? Na of course pia kwa umri wako, sijui ni kitu gani ambacho umeweza kufanya ama ni vipi ambavyo umeweza kupaza sauti yako kupinga vikali ukeketaji kwa mtoto wa kike.
Mimi hupinga na FGM ambayo ni culture ambayo iko hasa kwa wafugaji, na nimeanza tangu zamani na ninashukuru Mungu hata the late husband of mine ni mtu ambaye alisimamia kabisa kupinga, na watu wa Kajiado Central walijua msimamo yake.
Yes.
Kuna wakati anaweza aliita baraza ya kina mama akawaambia, kama kunipea kura ni mnataka niseme ya kwamba muendelee na hii desturi ambayo imepitwa na wakati, kura zenu ikae. Afadhali msinipe, lakini sitaki kuona mtoto msichana akipelekwa tena kupitia haya mambo ya FGM.
Okay.
So nami nimeendelea nayo na nikifanya kazi na kina mama, I believed that I have to first of all give them a forum ambayo wanaweza kuongea, kuelewa.
Wanaweza kuelewa, lakini wanaelewa kweli mama? Kwa sababu wakati mwingine mila imechukua uzito fulani mpaka anashindwa unasema nini.
Kuwapea hiyo forum, I looked at a way of empowering them, kuwapea nguvu.
Ndio.
Unajua ukiwa chini kama na hauna mapato, sauti yako inakuwa chini na unafinyiliwa chini na dunia, kuanza na wale ambao wako karibu na wewe.
Ndio.
So mzee ambaye haelewi the degree of harm ambaye huyu msichana anapitia, anaona ni njia rahisi kusema ya kwamba msichana apitishwe through FGM ndiye aweze kuolewa na mtu ambaye ameona ako na mali, aweze kupata mali haraka. Na huyu mama kwa ajili hana sauti atakubali tu. So mi niliona njia ambayo as I empower them economically, I use it alongside empowering them to make them aware of these cultural practices that have no value anymore.
Okay.
Yeah.
Tukimalizia mam, unaweza kusemaje maneno yako ya mwisho?
Ningesema tu ya kwamba kwa haya yote mimi sioni njia yoyote ambayo mtu anaweza kung'ang'ana na mambo ambayo yanakuja dunia hii ya kuwa vigumu na mazito kama kifo ambayo ya mtu ambaye unampenda au mambo mengine ambayo inafanyika sasa. Njia tu ni kumkimbilia Mungu na we mwenyewe ujipeleke chini na kupea Mungu nafasi ndio awe ndiye anaongoza maisha yako. I think hapo ndio dawa iko, hapo ndio solutions ya shida zote ziko, na shida za dunia hii ni ya kila siku, yataendelea. So we don't want to assume ya kwamba hiyo ndio mwisho, yatakuja, lakini utakuwa na kinga ambayo itakusaidia kuendelea mbele.
Okay.
Yeah.
Thank you very much. Na watu wanunue kitabu chako The General and I.
Yeah.
Naona ni shilingi 3,500.
Ndio hiyo.
Okay.
Yes.
Tunaipata wapi?
Tunaipata, niko na namba ambayo naweza kuwapea, ambayo ni ofisi yetu.
Okay.
Proceeds yote ya hii kitabu inaenda kufadha kazi ambayo alianzisha, ambayo ni General Nkaissery Family Foundation, na ofisi yetu namba yake ni I'm sorry.
Ambayo ni gani? Hamna neno.
Yeah. Anyway, I think I'll give you later because it will take time.
Okay, safi. Nitakuwa natangaza baadaye kidogo.
Yeah, utatangaza baadaye.
Yes.
Yeah.
Okay.
So it all goes to that foundation.
Okay.
Ukilipa, it's a pay bill number. Inaenda direct to the foundation ambayo tunaendelea kusaidia hasa watoto wale ambao hawezi kupata pesa ya kuendelea masomo na kujaribu kusaidia watu ambao wako maskini kati yetu.
Okay. Naomba kurudi tena swali la mwisho.
Ndio. Yeah.
You look so good. Yeah?
Really, it's the grace of God.
Yes. Yani considering right now una watoto kubwa zaidi na sasa hivi uko na hata wajukuu.
Yeah. Wajukuu. Ehe.
Siri ni gani?
Siri ni Yesu.
Mam. Watu wengine pia wako yes.
Being positive. I think
Yeah. Do you exercise?
just
Do you watch your diet? Unafanyaga nini?
okay. And I drink a lot of water.
Okay.
A lot of water and exercise. I can't say I'm an ardent kidogo kidogo, but also just being positive.
Yes. Okay.
Yeah, not dwelling on so much negativity.
Okay. Yeah. Okay. Yani punguza stress kwa ufupi.
Yeah.
Okay. Okay. Drink a lot of, stay hydrated, mind your business.
Yeah.
Na wache stress. Yeah. Asante sana Bi Helen Nkaissery kwa kutembelea leo katika bustani.
Asante. Yeah. Yeah.
Nashukuru.
Asante.